Karibu tujifunze, na leo tutaangalia kuhusu hemorrhoid. Hemorrhoid ni sehemu ya misuli ya haja kubwa ambayo pindi inapotokea changamoto kwamba ikavimba au ikapata msukumo usio wa kawaida kutoka ndani ya mwili, basi inaweza ikapata changamoto mojawapo ikawa ni kuvimba, wakati mwingine kupasuka, na hivyo ikipasuka utaona damu, na damu hiyo inayotoka inakuwa ni damu inayong'aa sana. Changamoto hii inawapata zaidi watu ambao ni wajawazito, wazee, lakini na wale pia wanaonyanyua vitu vizito. Unapokuwa unanyanyua kitu kizito, basi unakuwa kwenye hatari ya kupata hemorrhoid. Hemorrhoid ipo ya za aina mbili, kuna ya ndani na ya nje. Hemorrhoid ya ndani ni ile ambayo ukienda haja basi utakuwa unaona damu ambayo inang'aa sana, lakini hemorrhoid hii ya nje basi inaambatana na uvimbe ambao wakati mwingine inaweza ikaambatana na maumivu makali au ikaambatana na damu zinapokuwa zinatoka, lakini pia unaweza ukawa unahisi dalili kama moto mkali ambao unawaka sehemu ya haja kubwa. Sasa tuangalie ni nini kinachopelekea hemorrhoid. Kuna baadhi ya watu wanapata shida hii na hawajui changamoto ni nini au kisababishi cha hii hemorrhoid ni nini. Moja kati ya visababishi vya hemorrhoid ni kwamba kunapotokea uvimbe, inapotokea tatizo la uvimbe ndani ya mishipa iliyopo katika sehemu ya haja kubwa, basi hemorrhoid huanza kutokea hapo. Lakini pia changamoto nyingine ambayo pia inaweza ikasababisha tatizo hili ni kunyanyua vitu vizito kama tulivyosema hapo mwanzo, lakini pia ujauzito unaweza ukasababisha hemorrhoid, lakini choo kigumu au tunasema kwa lugha ya Kiingereza constipation. Unapopata choo kigumu kwa muda mrefu, basi unakuwa unatumia nguvu kubwa kukisukuma. Unapotumia ile nguvu kubwa au pressure ya kutoka ndani, basi inaweza ikasababisha uvimbe na wakati mwingine mishipa hii ya sehemu ya haja kubwa kupasuka. Lakini pia kitu kingine kinachosababisha hemorrhoid ni kukaa muda mrefu. Wale ambao wanafanya kazi ya kukaa muda mrefu, basi unaweza ukapata tatizo hilo la hemorrhoid. Changamoto nyingine ni kwamba pale ambapo unakuwa unakula vyakula vile ambavyo vimekobolewa kwa wingi. Unapokuwa unakula vyakula vilivyokobolewa kwa wingi, basi unakuwa kwenye changamoto au kwenye hatari kubwa ya kupata hemorrhoid, kwa sababu utatumia nguvu kubwa kutoa ile haja kubwa, na hivyo basi ile pressure ya ndani, unapokuwa unatumia pressure kubwa kusukuma haja kubwa, inaweza kusababisha hemorrhoid. Changamoto hizi ni kwa watu wote, lakini mara nyingi zaidi inawapata wazee, wajawazito na wale ambao wanakaa muda mrefu, pamoja na wale wanaofanya mazoezi mazito ya kunyanyua vitu vizito. Unapokuwa unanyanyua mzigo au unapokuwa unabeba kitu kizito, basi hakikisha hautumii mgongo. Hakikisha hautumii mgongo, hakikisha unatumia miguu kuinama. Nikimaanisha kwamba unapokuwa unatumia mgongo, basi kuna pressure kubwa inayoenda sehemu ya makalio, na yenyewe inaenda pia mpaka sehemu ile ya haja kubwa. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba pale unapobana pumzi, unapokuwa unanyanyua kitu kizito, inaweza ikakusababisha pia kupata tatizo hili la hemorrhoid. Tuangalie mambo gani ambayo unaweza ukayafanya unapokuwa na changamoto hii ili kuepukana na shida hii au ili kutibu tatizo hili. Cha kwanza, unatakiwa ule vyakula ambavyo vina nyuzi nyuzi. Nikisema vyakula ambavyo vina nyuzi nyuzi huwa vinasaidia zaidi kwenye haja kubwa inakuwa inatoka kwa urahisi na hautumii nguvu kubwa sana. Unapokuwa unatumia nguvu kubwa kutoa haja kubwa, unasababisha au unakuwa kwenye hatari ya kupata changamoto hii ya hemorrhoid. Lakini pia kama haunywi maji ya kutosha, basi ni changamoto nyingine na inaweza ikakusababisha ukapata hemorrhoid. Jambo lingine la kuzingatia, hakikisha unafanya mazoezi, yale mazoezi ya kawaida, si ya kunyanyua vitu vizito sana. Unapokuwa unanyanyua vitu vizito, basi pressure kubwa inaenda sehemu ya haja kubwa, na hivyo unaweza ukapata changamoto hii ya hemorrhoid. Kuna mambo mengi ya kufanya, lakini kubwa ni kwamba unatakiwa ujue pia namna ya kulitibu tatizo hili. Tatizo hili linaweza likatibiwa kwa njia nyingi. Kubwa zaidi zipo tatu, ambayo ya kwanza ni kubadili mtindo wa maisha ambayo tunaiongea hapa. Ya pili ni kwa kutumia dawa, lakini ya tatu ni ya kufanyiwa upasuaji. Njia hizi zote zinafanyika na unapona kabisa. Njia ya kwanza ambayo tumeshauriana, hakikisha unakula vitu ambavyo vina nyuzi nyuzi, maji maji, unakuwa unakunywa maji ya kutosha, lakini unakula mboga mboga na matunda. Mboga mboga na matunda zina nyuzi nyuzi ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kupata choo kilaini na hivi basi ukaepukana na shida hii. Lakini hakikisha unaponyanyua kitu kizito au wale wazee kubana pumzi, unabana pumzi, unapobana pumzi unapeleka pressure kubwa sehemu ya haja kubwa, na hivyo unatakiwa uepuke kubana pumzi. Kama unanyanyua kitu kizito, vuta pumzi, achia pumzi ili usipeleke pressure kubwa sehemu ya haja kubwa. Lakini jambo lingine la kuzingatia, epuka kukaa kwa muda mrefu, epuka kukaa kwa muda mrefu. Hii pia inaweza kusababishia kupata shida ya hemorrhoid. Lakini jambo lingine ni kwamba unatakiwa tumie toilet paper ambayo haina perfume lakini pia ni laini. Unapotumia toilet paper yenye perfume ni changamoto, lakini hakikisha haukai sehemu yenye ubaridi. Kuna wengine wanapenda kukaa kwenye sakafu zile za baridi. Unapofanya hivyo inaweza ikakupelekea kupata tatizo hili la hemorrhoid. Epuka hilo. Lakini pia jambo lingine, hakikisha kwamba haupeleki stress kubwa sehemu ya haja kubwa au haupeleki nguvu kubwa. Mfano unapokuwa unapiga chafya, ukiwa unapiga chafya kwa muda mrefu pia inaweza ikakusababishia kupata hemorrhoid. Kwa hivyo ukiona chafya za muda mrefu hakikisha unapata matibabu haraka, kwa sababu pindi unapokuwa unapiga chafya za muda mrefu zile zinaweza zikakusababisha ukapata hemorrhoid. Hii ni kwa sababu ya pressure kubwa inaelekezwa sehemu ya haja kubwa. Hivyo unapokuwa unapiga chafya kwa muda mrefu hakikisha unatatua tatizo kabla halijawa tatizo kubwa. Lakini pia epuka kuharisha kwa muda mrefu. Unapokuwa unaharisha kwa muda mrefu bila kutibia, basi inaweza ikakusababishia kupata hemorrhoid. Kwa hiyo ukiona unaharisha kwa muda mrefu, hakikisha unapata dawa. Usiharishe muda mrefu. Hii itakusababishia wewe uwe na afya njema na kuepukana na tatizo hili.